Ehe.
Hata hapa.
Hata hapa nimekukosesha.
Ndiyo.
Sasa wewe ndio utanieleza leo. Wewe ndio utakuwa mfano mzuri wa kuigwa. Aya, umepateje jibu 4? Njia iko wapi?
Na
Hesabu siku zote ni kanuni, lazima uonyeshe njia mpaka jibu. Wewe umenionyesha tu jibu hapa, njia iko wapi uliotumia?
njia ambayo nakujaga nayo shuleni au njia ambayo naendaga sokoni?
Na, yani nisikilize. Umetoka wapi mpaka umepata hili jibu 4?
Na
Wewe umetoka wapi mpaka umepata hili jibu 4?
mi sijui, lakini niliwasikiliza bibi na mama wanabishana. Mama akawa anasema huyu mwanangu ametoka tumboni, bibi akasema huyu ametoka kwenye hospitali ya Meta, maanake ndo sehemu ambako nilizaliwa, ndo sehemu ambako nilitokea huko.
Ah, kwa hiyo wewe ndio jibu lenyewe, si ndio?
Umesema nimetoka wapi?
Nauliza huku kwenye 4 huku huku huku. Wenzako wamejumlisha.
Ndi
Aya, wenzako wamechukua moja, wamechukua mbili. Waya, wewe umechukua nini mpaka umepata hili jibu?
mwalimu, mimi sijachukua chochote.
Hujachukua.
Mi nasali TAG, mi sio mwizi, sijachukua hata mbili.
Kwa hiyo umesema umekuja kuimba wimbo wa maumivu.
Na
Umesema umeachwa na umekuja kuimba wimbo wa maumivu, si ndio?
ndio.
Basi tuimbe wimbo wa maumivu.
Maana niimbe saizi?
Sasa uimbe saa ngapi babu? Wewe kwani kilichokuleta hapa ni nini studio mkuu? Si tumekuja kuimba, tunaelekezana muda mrefu. Imba basi huo wimbo wa maumivu. Tuanze.
Samani, nimtaje na huyo mwanamke aliyeniacha, nimtaje hapa hapa na sababu zake
Mtaje ikiwezekana. Yaani beba uhusika, beba uhusika.
na wazazi waliomzaa.
Bro, hebu tuimbe kwanza. Anza kuimba.
Asha, unanitesa, umeniacha kipindi ambacho mimi nakuita.
Bro, hey bro. Nini sasa hicho unakifanya?
Umesema niimbe.
Umesema unaimba wimbo wa maumivu. Mimi ninachotarajia umo uimbe uweke hisia. Sasa mbona unaimba kama unapayuka tu? Feeling, imba kwa feeling, unaelewa hisia, teka hisia za watu, weka uhusika umo. Wewe umeachwa kweli wewe?
Macho ndio.
Kuimba kwa feeling, imba mtu imba ikiwezekana machozi yatoke babu.
Machozi yatoke. Aya, umeniacha.
Bro, you are not serious bro. You are not serious. You are not. Mbona sioni machozi, sioni huzuni, sioni feeling humo.
Ah, okay, samani, samani. Kocha, eti kocha producer. Nilikuwa naomba unikatie vitunguu, machozi hayatoki.
Tunaposema machozi namaanisha mtu anayesikiliza apate machozi. Fikiria ile situation yako ya kuachwa afu iweke kwenye wimbo, imba kwa hisia, kwa hisia kubwa.
Ah, inamaanisha nifikirie kwanza ile situation niliyoachwa.
Afu ukishafikiria kusanya yale maumivu yaweke kwenye wimbo. Imba kwa hisia, imba kwa feeling.
Ah, inamaanisha nifikirie alafu ndo niimbe kwa feeling.
Yeah, exactly.
Sawa.
Unafanya nini sasa bro?
Umesema nifikirie vile vitu nilivyoachwa afu niimbe.
Habari yako kijana, habari yako kijana.
Salama bosi.
Samani, naulizia kwa Mboneke. Mboneke?
Naam,
Ni wewe?
ndiyo bosi.
Unanikumbuka mimi?
Naam,
Unanikumbuka mimi?
hapana, hauji kichwani.
Kweli siwezi kuja kichwani kwa sababu hata masomo yenyewe yalishindwa kuja kichwani. Utanikumbuka mimi kweli wewe?
I wonder.
Mimi ni mwalimu wako, nimekufundisha wewe.
Ah, good afternoon madam.
Yesu! Mimi sio mada, mimi ni saa wewe.
Kweli tulikuwa tunasema saa.
Ehe, na hapo unafanya nini?
Natafuta pesa hapa na fyeka fyeka hapa bosi.
Ah, unafyeka fyeka.
Wamenipa kibarua.
Wamekupa kibarua.
Ndiyo.
Safi sana. Sasa ngoja kwanza. Sasa utamaliza kweli kufyeka kwa hicho kifaa unachokitumia? Eh?
Ndiyo bosi.
Hapana, utamaliza hapo, utatumia nguvu nyingi. Saizi wenzako wanatumia mashine kufyekea, sawa?
Ah,
Hizo mashine zinarahisisha kazi.
aha.
Sasa mbona unatuma kifaa chako cha kufyekea tena?
Ndo nataka nitumie mashine.
Wewe, hebu toka hapo, acha, rudisha huko. Wewe, sijamaanisha hicho, namaanisha zile mashine ambazo zinaweza zikawa zinatumia umeme au zinatumia betri au zinatumia jenereta, zinarahisisha kazi. Jamani.
Samahani.
Sasa nataka nikakupatie kazi kule kwangu.
Ndio.
We ni kabila gani?
Asante. Na
We ni kabila gani? Nataka nikakupatie kazi.
kabila Mhehe.
We ni Muhehe.
Ndio.
Sasa wewe utaenda kula mbwa zangu pale getini pale. Utakiwa kupata kazi kwangu pale.
Nilikosea, Msafwa bwana.
Msafwa.
Ndio.
Sasa wewe Msafwa, si mnakaa milimani kule nye?
Ni kule wameama.
Mmeama
Si tunakaa chini hapa mteremkoni.
chini mteremkoni.
Ndio.
Twende ukachukue kule basi.
Ni kazi nimepata
Umepata.
au nimepatikana?
Vyote vitajulikana kule kule.
Mbona hauna mwonekano wa kazi wewe?
Ninao, chukua kifaa chako twende.
Mbona kama ne unazurura kama mimi?
Na
Kaka, mambo?
Poa vipi?
Safi mzima?
Niko poa.
Samahani kwa hiki ambacho naenda kukwambia hapa, kama nitakuwa
What are you saying? Hamna shida.
nilikuwa naomba tukafanye mapenzi,
Eh? Wewe dada chizi nini? Wanawake wasinza bwana. Yaani wewe umekaa unamwona mtu ana kitambi unajua wewe mimi nina hela dadangu. Kwa taarifa yako dada. Mimi fundi gereji hapo Kibila auto gereji hapo. Sisi tunajishughulisha swala zima la magari, masuala ya kupaka rangi magari, masuala zima la service kwenye magari. Hizo ndo kazi zetu. Kama unafikiri dangu mimi nina hela, umenoa, sina shilingi 100.
hata kama ungekuwa una kazi kakao, mimi nataka kitu hiko kimoja, tukafanye mapenzi. Ukinipa penzi lako, mimi nitakupa pesa na kulipa.
Wewe. Yaani utamu unanipa na hela unanipa.
Yaani ukinipa tu penzi nakulipa.
Sio tayari bwana. Eh?
Twende, twende, twende bwana.
Oya kaka.
Oe, oe.
Vipi?
Ah, ningeshangaa. Ningeshangaa mimi nipe ofa nononono.
Kuna nini
Ah, ah, ndugu yangu.
uko unawaza nini?
Ah, umalaya huo. Vipi?
Sawa, kweli.